Alright, here your teacher, I'm Teacher Othman. So tuko katika mwendelezo wa 1000 plus common repeated words, maneno zaidi ya 1000 ya kawaida ambayo yenye kujirudia. So today tuna word related to roads. Words related to roads, maneno ambayo yanahusiana na barabara. So tunakwenda kuangalia maneno ambayo yako yanahusiana na barabara. So tunakwenda kuangalia barabara, aina za barabara na vinginevyo. So we've 9 words today. Tuna maneno 9 words. So number one is this one is a traffic lights. Traffic lights ni taa zile ambazo za kuongozea magari. Traffic lights, taa za kuongozea magari. Roundabout, roundabout, I think you know what roundabout is, where it is, jinsi ilivyo. Roundabout ni so you say pande zote, yani barabara zenye pande zote, barabara yenye pande zote, kuna barabara, that space is called roundabout. Tuna parking lot. Parking lot ni sehemu, okay, ya kupaki barabara. Say parking lot ni maegesho ya magari, sehemu gari zinapaki inaitwa parking lot, right? Maegesho ya magari, that space is called parking lot. So there's highway. Highway is ni njia kuu, barabara kuu. Highway means barabara kuu, right? And speed bump. Speed bump is ni yale matuta barabarani, tuna matuta tunajua. So this one is called speed bump, matuta barabarani. So this one is street light. Street light ni zile taa za mtaani, taa za barabara, taa za pembeni, zile street light. Right. Intersection. Intersection ni mwingiliano wa barabara kama unavyoonekana, you say inaitwa kama sehemu kuna mwingiliano wa barabara, inaitwa intersection, mwingiliano wa barabara. Crossroad, crossroads ni ile barabara inatoka huku ina kona pale, kuna kona ingia barabara kama inavyoonekana, hiyo inaitwa crossroad. Kuna barabara ina hiyo inaitwa crossroad, and there is called in Swahili also is, unaweza kuita kwa Kiswahili ni njia panda. Sehemu kama hii inaitwa njia panda. So the last one is winding road. Winding road ni, okay, ni barabara ambayo yenye kona nyingi. Barabara yenye kona kona is called winding road. So that's for today. Practice. You know how to speak and write. Use your daily activities over and over again. You know how to speak and write. Use these words in your daily activities, katika shughuli zako za kila siku. You know how to speak and write. So that's for today. Thanks a lot for being with me.